Kwamba hizi tuhuma sio za kweli hata kidogo, lakini vile vile ni tuhuma za kipuuzi sana, na inaonyesha jinsi gani ambavyo CCM imefilisika na inaelekea kaburini kwa katibu wake mkuu kuweza kutoa tuhuma za kijinga kama hizi. Kama nilimsikia sawasawa, anadai kwamba hawa wanaodaiwa kuwa ni wapiganaji wa CHADEMA wamefundishwa nchi za Kiarabu ambazo zina migogoro ya kisiasa. Sasa kama ni kweli wanafahamu hilo, kwa nini mpaka sasa hivi hawajajulisha vyombo vya usalama, vya ulinzi na usalama vya nchi hii? Kama tunaingiza wanajeshi waliofundishwa ugaidi Libya, Afghanistan, Pakistan na kwingineko anako kusema huyu mzee wa CCM, kwa nini hawajatoa taarifa kwa vyombo vya ulinzi na usalama vinavyotambulika kisheria? Kwa sababu wanadai kwamba wao kama chama watachukua hatua za kujihami. Wao kama chama wanajeshi lipi la kujihami dhidi ya hawa magaidi wanaodai wamefundishwa mbinu za kijeshi au za kigaidi huko katika hizo nchi anazosema? Ni upuuzi mtupu kwa kweli. Katika mazingira ya kawaida tusingepaswa hata kuujibia, kwa sababu kujibu upuuzi kama huu kunaupa kitu kinachoonekana kama uhalali na kwa kweli sio sahihi. Kama anavyosema, kama kweli hayo maneno ni ya kweli, kwa nini hayako mikononi mwa polisi? Kwa nini hajapeleka kwenye usalama wa taifa? Kwa nini hajapeleka jeshini? Anachotaka kusema ni kwamba vyombo vya ulinzi na usalama vya nchi hii ni vya hovyo kiasi kwamba tunaweza tukaingiza vikosi vya kijeshi vya kufanya vurugu bila usalama wa taifa kutambua, bila polisi kutambua. Anataka kutuambia kwamba vyombo vya ulinzi na usalama vya nchi havifanyi kazi kwa kiasi hicho. Sasa ni hatua gani ambazo sisi kama chama tutachukua? Sisi hatuna jeshi, sisi hatuna vikosi vyovyote, sisi sio chama cha vurugu, sisi ni chama cha kidemokrasia, sisi ni chama kinachofuata sheria za nchi hii. Ni kweli tunafanya maandamano, lakini maandamano yameruhusiwa na sheria za Tanzania, yameruhusiwa na katiba ya nchi hii. Hatufanyi kitu chochote ambacho kiko nje ya sheria za Tanzania. Kweli tulimkamata mkuu wa wilaya, lakini kama ambavyo tumesema mara nyingi sana, na nataka nirudie tena, pale ambapo mtu anafanya uhalifu, pale ambapo mtu anafanya uhalifu na hakuna polisi wa kumdhibiti, kila raia anakuwa polisi. Sheria zetu ndivyo zinavyoruhusu. Sasa huu upuuzi anaozungumza huyu mzee wa CCM au anaojivua magamba, tuchukulie hatua gani zaidi ya kuwaeleza wananchi ni upuuzi na huyu mzee ni wa kupuuzwa?